Bwana Yesu asifiwe. Jioni njema na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Natumai uko salama. Mungu amekulinda hizo siku zote ambazo hatujakuwa tukionana, lakini huwa nakuambia wakati wote Mungu anakuwaza mazuri, anakujali. Kuna kitu kimeingia ndani yangu na nikakuwa na shawishi nikuongeleshe, sababu wengi wanapitia changamoto, wengi wanapitia mateso, wengi wanashindwa wataanzia wapi, watamtokea wapi na mwishowe itakuwa namna gani. Lakini kuna kitu nimekuja kukuambia jioni ya leo, ya kwamba maandiko inasema katika kitabu cha Warumi 10:17 inasema ya kwamba kwa imani, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. That faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ya kwamba wakati unasikiliza neno la Mungu linasema nini kuhusu maisha yako, imani yako inakuwa juu. Unaanza kutegemea Mungu, unaanza kugojea Mungu. Yale mambo unapitia unaona ni kama hakuna kitu chochote kitazalika pale, unaanza kugojea Mungu. Hata mpanzi wakati anaenda kupanda mbegu, huwa hapandi mbegu na inaanza kumea saa hiyo, lakini huwa anapanda, baada ya muda inamea, sababu chochote kinahitajika pale. Kuna maji, kuna joto na kuna ile air yenye inahitajika ndio ile mbegu iweze kumea, ama the conducive environment inakuwa pale. Sasa ile mbegu inamea na baada ya muda kunaonekana kuna mazao. Sikiza nikuelezee, sababu nimetumwa kwako. Unashindwa utaenda namna gani? Unashindwa, wale watu wamekufinyiria, walikunyang'anya shamba, ugonjwa ndio huu, wewe unayenitazama, unashindwa, haya mambo yote inakuzunguka, itaishia wapi? Umekataliwa na bwanako, umekataliwa na mke wako, umekataliwa na jamii yako, hata kule labda unafanya kazi, wewe unanitazama, umekataliwa. Kazi ile ulikuwa unategemea inakupa mshahara, unalea watoto wako, imekatika. Unashindwa utaenda namna gani? Nimekuja kukuambia kuna Mungu mbinguni ambaye anakuona yale yote unapitia. Anasema ya kwamba usikilize jinsi Mungu anavyonena na moyo wako, ya kwamba anakuinua jioni ya leo, anainua maisha yako ikuwe tofauti vile ulivyokuwa unawaza. Maandiko inasema ya kwamba huwa hatutembei kwa kuona, bali tunatembea kwa imani. Na ndiposa neno la siku la leo inatuambia kwamba tuwe na imani kwa Mungu, tugojee Mungu, tumtazamie, tumkimbilie, tumfanye msaada wetu, sababu yeye ndiye ameshikilia imani yetu. Imani yetu haijashikiliwa na kanisa, imani yetu haijashikiliwa na waongozi wa taifa, imani yako haijashikiliwa na bwanako, imani yako haijashikiliwa na mke wako, bali imani yako imeshikiliwa na Mungu. Maandiko inasema katika kitabu cha Waibrania 11:11 ya kwamba Sara naye akapata mtoto. She conceived. Kwa nini aliconceive? Aliamini hata kama muda ulikuwa umepita, sababu unaweza kuwa umeona mambo imeenda hadi ukashindwa. Sasa na nimezeeka, sasa na nimefika hapo, hapo mbele itakuwa namna gani? Nitaenda namna gani? Lakini sikiza vile maandiko inasema ya kwamba Sara hata kama miaka ilikuwa imeenda, wanadamu huwa anaangalia vile dunia inavyosema. Dunia inasema ya kwamba mwanamke akifika miaka 45, hapo ndipo wanasemanga that amefika menopause. Lakini kwa Sara ilikuwa imepita hadi alikuwa amefika 90. Lakini kwa imani akapata mtoto. Kwa imani mtoto akazalika. Hivyo ndivyo tunaambiwa ya kwamba yale mambo inakaa magumu, tukiondoa mtazamo wa mwanadamu na tuweke imani kwa Mungu, yale mambo yatakuja kuondoka. Yale mambo yenye yamekuwa mizigo katika maishani mwetu yataondoka. Sababu huwa tunashindwa sababu tunaangalia mtu fulani alifanya jambo akashindwa. Tunaangalia mtu fulani alijaribu kuenenda na mwendo fulani akaanguka. Wewe mwenye uko na huduma, uko na kanisa, wewe iwe ni mchungaji, unaangalia watu wengine vile wanavyofanya, ukaona vile walivyoenda wakaanguka. Kila mtu ako na mwito wake.
Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba have faith in God. Labda yule alikosa kuamini Mungu katika yale mambo, ama alikosa kuona kitu fulani akakufa moyo. Hata hawa Sara walikuwa wamekufa moyo, na ndiposa Sara akaambia bwanake, akamwambia chukua huyo ukaweze kuzaa naye, sababu aliona yeye ndiye ako na miaka ya kuzaa. Lakini Sara akijiangalia alikuwa ameona amezeeka, akaona hawezi akazaa. Lakini sikiza haya, Mungu akiamua kitu katika maishani mwako, bora ukae kama ile mbegu nilikuambia, ikipandwa na kuwe na conducive environment, ile mbegu itaweza kuzaa maradufu. Kamuti kamoja kanapendagwa kanapandagwa kabegu kamoja, lakini ikizaa inazaa mbegu mingi. Na ndiposa Yesu akapeana mfano wa imani kama chembe chembe ya ile mbegu ya haradali ama the mustard seed. Ni kabegu kadogo, lakini kanakuwa kimuti kikubwa. Imani inafanishwa, bora ukuwe na imani kidogo. Na sababu ya wewe kushindwa ni sababu unakosa imani. Na ndiposa Mungu, maandiko inatuambia leo ya kwamba tuwe na imani kwa Mungu, tugojee Mungu, tumutazamie, sababu yeye ndiye atakayetupigania. Nikakwambia inaweza kuwa unapitia changamoto mingi, watu wamekudharau, umekataliwa, umepelekwa kotini, kesi ndio hiyo, unashindwa itaamuliwa namna gani. Wengine hata walienda wakaongana ndio kesi iweze kutatuliwa vile wanavyotaka, ili hali walikuwekelea kesi. Unashindwa, ulitoka nchi ya Kenya ukaenda nchi ya mbali kutafuta, lakini mambo imekuwa ngumu. Na kuambia hivi, maisha ile Sara alikuwa anaishi, alikuwa ameona amefika mwisho, alikuwa naona ya kwamba haiwezekani, lakini kwa imani, alipoweka imani, yale mambo yakatimizia, akazaa. Bado hicho kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 29 inasema ya kwamba by faith, ama kwa imani, Wanaisraeli wakavuka Red Sea. Kwa imani wakavuka. Hata wewe ukifika mahali kuna mto kubwa, wakati mwingine, hata si wakati mwingine, utaanza kutafuta njia ingine ya kuzunguka ndio uweze kuvuka ile ng'ambo ingine. Hii nao Red Sea ilikuwa mto kubwa sana. Sasa wao wakaaminia Mungu, wakapita pale, wakaenda ng'ambo ile ingine. Wale maadui walikuwa na wakimbiza, wakasaulika hiyo siku. Wewe ukitumia imani, yale mambo inakusubua, unashindwa itaenda namna gani. Ukitumia imani itakuwa kama hivyo venye wana wa Israeli walivyosahau na wale maadui walivyokuwa wamewakimbiza, wakasahau na hao maadui. Nawe ukiweka imani yako kwa Mungu, itakuwa yale mambo inayokusubua itakuwa mambo sahau, yatasahaulika. Utakuwa mshindi, na watu watauliza, je, yule mama fulani ama yule ndugu fulani ama yule kijana fulani, kwani kuliendaje maisha yake ikabadilika? Hao wengine walikosa kusoma sababu labda wazazi wakuwa na karo, wakategemea Mungu. Mungu naye akafungua mlango, kukawa na destiny helpers, sababu walienda na imani. Hata ukiingia mjini utapata kuna watu wako humo wanafanya makazi, walitoka nyumbani kama hawana kitu, lakini wakaenda na neno la kwamba Baba unishindanie, naye Mungu akawaonekania katika ile safari. Sasa wao ndio wanajenga huko, wao ndio wako na mali kubwa huko, sio kwa hekima yetu, sio kwa masomo. Na sisemi masomo ni baya, elimu ni mzuri sababu kuna mahali itakuvukisha, lakini kama hujasoma, tegemea Mungu, naye ndiye atafungua kamlango. Yeye ndiye atakaye kuelekeza mahali anataka, kwa kumngojea, kwa kuweka imani yako kwa Mungu. Jitie nguvu kwa Mungu. Maandiko inasema bado katika hicho kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 30 ya kwamba kwa imani ukuta wa Yeriko ukaanguka. Sasa natakutabiria ya kwamba ule ukuta ambao umekuwa umesimama mbele yako, ukiamini Mungu, huo ukuta na uanguke. Baada ya kuamini Mungu, Mungu ni mwaminifu Na Mungu hakuna wakati huwa anadharau mtu ambaye anamheshimu. Ukiheshimu Mungu naye atakuheshimu, ukimdharau naye atakudharau. Mungu, maandiko inasema ya kwamba our God is just. Our God is faithful. If you are faithful with God, then God will be faithful with you. If you are faithful in the work of the Lord, if you are faithful in the house of the Lord, then God will be faithful in your life. Na nakwambia hao sababu nimeona. Mimi napata pesa. Hizo pesa napeleka kwa mkutano wa Injili sababu kuna mtu labda Mungu anataka pale na Mungu amenituma. Kuliko niende nikafanye starehe zangu, nachukua hizo pesa napeleka katika Injili. Baada ya Injili mambo makubwa yanafanyika ndani yangu. Naweka Mungu mbele. Hata maandiko inasemanga ya kwamba God should come first in your life. Yesu akasema yule atakaye nifuata ni yule ambaye atakataa hata jamii yake, atajikataa yeye mwenyewe, atajikana, huyo ndiye atafanyika mwanafunzi mzuri. Sasa leo tunaambiwa yale mambo yamekuwa yakitusumbua, tuweke imani yetu kwa Mungu, tumgojee, tumwamini, tumtegemee, sababu katika hali ya kumtegemea na kutenda vile maandiko inasema, sababu maandiko hapo mwanzo imesema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, na diposa nakuletea hili neno, sababu kwa kusikia neno utasikia vile Mungu anasema na utaelewa mapenzi ya Mungu ni gani. Atakunenea. Unaweza kuwa labda unashindwa, Mungu atakunenea. Na katika kunenea hapo ndipo utaanza kuona makuu yakifanyika. Sababu wakati mwingine huwa tunajiuliza, kwa mfano jana tulikuwa tuwe na mkutano wa Injili, na diposa sasa kulikuwa kunakaa kutanyesha, kulikuwa mawingu imekuwa mingi, na nikashindwa sasa mkutano leo itakuwaje? Mimi nikatoka nikaenda kwa gari hapo nje, nikajua by faith things can happen. Nikasema na hii mawingu iondoke iende ng'ambo ile, na jua iwake. Na kuongea ukweli, niliporudi kanisani, wakati tulikuwa tunasifu na tukasifu, nikaanza kuona jua imetokelezea, na baadaye mawingu yakaanza kwenda na ile direction nilikuwa nimeicommand. Na baadaye sababu kuna mtu alikuwa amekaa karibu na mimi akaniambia, leo mkutano itawezekana kweli na kutanyesha? Nikamwambia hakutanyesha. Mimi nikakosa kuamini yale maneno ya yule mtu akisema ya kwamba kutanyesha. Ikawa ya kwamba mawingu ikaondoka, jua ikawaka. Angalia vile mambo huwa yanafanyika. Tumeondoka, tumeenda pale kwa kiwanja pale tulikuwa tupate stima, sitima yote hiyo eneo ya Gitambaya ikawa saa ile tu tulifika kwa kiwanja, stima ikapotea, kukawa hakuna stima kila mahali. Hatukuwa na generator, hata kama tulikuwa tunataka mkutano kuifanya, mkutano ikakwama. Na ndiposa sasa nategemea Mungu anipatie mlango ya kupata generator, sababu kama tungekuwa na generator jana tungefanya huo mkutano. Na niko na imani ya kwamba Mungu atafungua mlango, sababu tunahitaji hata machines za kwenda kufanya mikutano mbali. Na naamini ya kwamba Mungu atapeana siku ya pale na kuonyesha vile imani inafanyanga kazi. Kwa imani nikaamurisha mawingu yaondoke, jua iwake, jua ikawaka. Na jana hakukakosa kunyesha hiyo eneo yote, sababu kuna kuamurisha na kuwa na imani katika yale maneno. Sababu katika kinywa chetu kuna nguvu ambayo inajenga ama inabomoa. Ukiwa na imani, kuna mambo unaweza jenga yakajengeka, na mambo yenye yameinuliwa na adui ukayaharibu. Sababu maandiko inasema kwamba tukabomoe na tujenge. Kwa imani mambo yakafanyika. Ukuta ambao ulikuwa umekuwa mkubwa mbele yao ukaanguka, ukuta wa Yeriko. Kwa imani. Nawe kwa imani, mambo yale ambayo yamekuwa kikwazo, yamekuwa mzigo, yamekuwa tatanishi kwako, yakaweze kuanguka kama vile ukuta wa Yeriko ulianguka. Kwa kuamini Mungu.
Kwa kumgojea, kwa kumtazamia, mambo makuu yatafanyika kwako. Usife moyo wewe ndugu. Ulienda kutafuta kazi huko nje, bado haujafanikiwa. Na labda zile pesa ulikuwa nazo zinaenda zikiisha. Unashindwa sasa, zikiisha utaenda namna gani ama utarudi kwenu aje? Nakwambia hivi, tumia imani ya kwamba mambo yatakuwa sawa. Nikiwa ndani ya Yesu mambo itakuwa sawa. Kama Yesu ako ndani yako mambo yatakuwa sawa. Kwa kumwamini, amini Mungu, mambo itakuwa sawa. Amini Mungu, huyo bwanako atarekebika. Gojea Mungu, sababu kuna kitu mahali huwa tunaanguka. Tuko na imani lakini tunakosa kugojea Mungu. Kwa imani, uwe na imani na tena ukuwe na subira. Maandiko inasema ya kwamba Mungu wa hakibii na Mungu wa hachelewi. Hawa walipokuwa wanazunguka ukuta wa Yeriko, hawakuzunguka mara moja ikaanguka. Walizunguka mara moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ndipo ukuta ulianguka. Kumaanisha kulikuwa na kuvumilia. Wakatembea huo ukuta wa Yeriko mara sita, mara ya saba ukuta ndio ulianguka. Na kuambia sababu ya kuvumilia na kuwa na imani, ukuta ukaanguka. Nawe wakati uko na subira, ukigojea Mungu, mambo makuu yatafanyika. Mambo makubwa yatafanyika katika maishani mwako. Wacha kuangalia vile kwenye umetoka. Kule umetoka si hoja. Kule unaenda ndiko hoja. Hata maandiko inasemanga ni heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mzuri. Walianza kwa roho, wakamaliza kwa mwili. Kuna haja gani? Walianza na nguvu mingi, sasa hawana nguvu. Kuna haja gani? Ni heri mwisho mzuri kuliko hata mwanzo mzuri. Kule umetoka si hoja, sababu labda umetoka kwa umaskini, umetoka katika watu ambao walikuwa wa dini, umetoka kwa watu ambao huwa hawaamini Mungu, watu hata hawajui imani ni nini. Ukiwaambia mimi Mungu atanitendea, wanashindwa, atakutendea wewe ukiwa nani? Wanakudharau. Wachana na hao. Hata nabii huwa hakubaliki kwao. Nakwambia hivyo. Hata mimi kuna wakati nafika kwetu na nikiwaambia wanakataa, lakini baadaye hayo mambo yanakuja kutimizia. Nabii huwa hatabuliki kwao. Wewe ni nabii, wewe vile ulivyo unatabiri maisha yako vile itakuwa. Wachana na manabii wazee, watakudanganya, watakuelekeza njia ambazo hazifai. Tumia imani, jenga maisha yako. Unataka kufanikiwa kesho, amini ya kwamba kesho yangu itakuwa sawa sawa. Kwa nini? Sababu uko na Yesu ndani yako. Yeye ni mfalme. Mfalme akiamurisha kitu hakukuagi jambo lingine ila tu vile mfalme ameamurisha inatendeka. Wewe tena, maandiko inasema we are prince and queens in the kingdom of God. If I'm a prince in the kingdom of God and my father is the king, then hakuna kitu naweza kosa. Na hivyo ndivyo huwa naamini. Mimi naamini mimi ni mtajiri. Naamini ya kwamba nitakuwa na mali mingi. Naamini ya kwamba nitaenda dunia mzima nikipeleka injili. Sababu yule aliniita, yeye ni mfalme. I am a king. No, he is a king and I'm a prince. And my father all has everything that I need to do his work. Katika shamba la Bwana kazi ni mingi, lakini watenda kazi ni wachache. Na wale wachache ambao wako pale, wengi wao wanakosa kuaminika na ndiposa wanarudi nyuma. Hapa leo tunahimizwa ya kwamba tuwe na imani kwa Mungu, tuweke imani yetu kwa Mungu, tuondoe. Unajua hii maisha, imani, ukiweka imani unatazama Mungu. Wacha kuweka imani kwa mwanadamu. Wacha kuweka imani kwa baba yako sababu labda ni mtajiri. Wacha kuweka imani yako kwa mtu fulani sababu huwa anakusaidia. Siku moja hiyo pesa anakupea inaweza katika. Lakini ukigojea Mungu, hakuna siku atakuaibisha. Sababu maandiko inasema hadi mwisho wa dahari atakuwa na wewe. Ukisoma hiyo kitabu cha Zaburi 23, kuna mahali inasema hata ukipitia changamoto gani, hata upitie mahali kunakaa kifo, yeye atakuokoa na hiyo yote.
Iwe ni magonjwa, hiyo yote atakuokoa. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba by his stripes we are healed. Wewe mwenye umelazwa kwa hospitali unanitazama, na nena uponyaji ndani ya maishani mwako, from the head to the bottom of your feet. Upokee uponyaji. Wewe mwenye umekataliwa upate kibali. Bwana atembee na wewe, akuongoze. Roho wa Bwana, usikuwe unaamuka tu unaenda tu kwenye hakuna baraka zako. Roho wa Bwana wewe anakuongoza kwenda kwenye kuna baraka zako, sababu wengine wanamkaga, wanazurura wakitafuta, lakini baadaye wanarudi nyumbani wakiwa wamechoka na hawana kitu. Na kuombea neema ya Bwana ikae ndani yako na ikuongoze ukaheshimike, sababu kama wewe ni prince and queen in the kingdom of God, then heshima utapata. Unapotegemea Mungu, unapoweka imani yako kwa Mungu na kuahidi ya kwamba mambo yako yatabadilika na watu watakuwa nasema, haya, yule ni yule tulikuwa tunaona hana mbele, yule ndiye tulikuwa tunafikiria ataisha, kumbe kuliko kuisha ni kuinuka aliinuka, kuliko akufe ni kupona alipona, kuliko aishi kwa kukondisha alipata kwake, kuliko kuwa tasa alibarikiwa na mtoto, kuliko kuwa maskini alitajirika. Na ndiposa nikakwambia mimi najua mimi ni mtajiri na nitatembea dunia mzima nikihubiri Injili. Na saa hii tuko Ruiru, tulianzia Ruiru. Na to make the matter worse, kile kilinishangaza baada ya kukaa chini pale niliokokea, ile mji nilikuwa naishi, hiyo kamtaa niliokokea, hapo ndipo nilifanya mkutano wa kwanza wa Injili, na ndipo nikakumbuka ya kwamba tutaanzia Yerusalemu. Nikaanzia pale, ninazunguka hiyo maeneo yote ya Ruiru, na nikishamaliza hapo, kuna mahali Mungu aliniambia nikimaliza atanipeleka mahali pengine. Ni sababu ya imani. Unaamini Mungu, unamngojea, unamtazamia, unaweka imani yako kwake, sio kwa mtu. Wacha kuwa mtu wa kuwa na tamaa. Tamaa inakuelekeza kufanya dhambi. Tamaa inakuelekeza kufanya mambo hayafai. Wacha tamaa. Hii mali itakuja na utaiacha hapa. Kuwa na imani na utazamie Mungu, umngojee, utamuona. Mungu ni mwaminifu kwa wale ambao wanamngojea. Unapofanya hayo, mimi naamini ya kwamba utakuja na ushuhuda, na huo ushuhuda utabadilisha wengine, na wengine wataamini kweli huyu aligojea na kwa hakika aliona Mungu. Basi unapoweka imani yako, maisha yako yatakuwa sawa, utabarikiwa, utaona Mungu. Hayo mahangaiko unakuwa yanakusubua yataondoka, na mwishowe utaimba wimbo wa ushindi. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana unapoweka imani yako kwa Mungu, na Mungu atatenda makubwa. Mimi nakuuliza jambo moja. Unaweza kuwa uko na shida ambayo inakusumbua. Kuna kitu ambacho naamini ya kwamba imani yako, ukiwa na imani, waliguza vazi la Yesu Kristo na wakapata kupona. Ukiwa na imani na usingojee Mungu, Mungu atakuondolea hayo matatizo. Hiyo milango imefungika, ataifungua. Hiyo kazi imekosekana, atapeana kwa kumwamini. Umwamini na usikuwe na wasiwasi hata kidogo. Petero wakati wanafunzi wa Yesu walipokuwa baharini, wakaona Yesu akitembea kwa maji. Petero wakasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni Yesu, niambie hata mimi nitembee kwa maji nikuje. Yesu akamwambia njoo. Akawa na imani, akakanyanga akaenda. Lakini akaanza kuhubiriwa pale, umekanyanga maji, na maji ukikanyanga kawaida yake ni kwenda chini. Imani yake ikaanza kupungua, akaanza kuzama. Yesu akanyosha mkono akamuinua. Imani yako inaweza kuwa iko chini, na kuombea Mungu ainue imani yako, ndio usizame katika yale ambao shetani anataka uzame. Shetani akashindwe katika maishani mwetu, Na ndiposa na kuombea kibali ya Bwana. Bwana akushindanie, Bwana akuokoe, akusaidie, uwe mshindi. Kule umekataliwa upate kibali, ile kazi umekosa upate, zile pesa zako zimefungiliwa huko nje upate kibali, hizo pesa uzipate katika jina la Yesu Kristo, ukaonekaniwe, ukashindaniwe katika jina la Yesu Kristo. Usikufe moyo. Mimi kuna wakati nilikuwa nimekufa moyo, lakini vile maandiko ilisema ya kwamba imani huja kwa kusikia neno, nikasikiza mtu fulani vile alikuwa anaongea kuhusu neno la Mungu, nikaanza kubadilisha mtazamio, nikaona Mungu. Mambo inaweza kuwa ngumu, lakini ukigojea Mungu yanakuwa rahisi, yanakuwa nyepesi. Usife moyo, gojea Mungu na utaona Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana sababu ya kusikiliza huu ujumbe, na wewe pia ambaye utasikiliza baadaye. Mungu wa mbinguni akubariki. Huu ujumbe tumia rafiki yako, tumia mtu mahali, ndio naye aweze kujengwa imani, ainue imani yake, ili awe anatazamia Mungu, aache kutazamia huyo mtu. Sababu watu wengi wameisha sababu ya kugojea Mungu wanadamu, lakini wakigojea Mungu watabarikiwa. Uwe na jioni njema, na kupenda na kuombea sana. Mungu azidi kukuinua, ndio hii vita tukazipigane sawa sawa, sababu ukiwa mgonjwa umelazwa hospitali, hii vita hautaweza. Ukiwa na mashida, hii vita itakusumbua. Lakini ukiwa umeshindaniwa na Mungu, utaweza kupigana vita sawa sawa. Wewe mchungaji ambaye uko na wewe umepewa kazi ya kuhubiri, ukigojea Mungu, Mungu atakutendea mambo makubwa. Kanisa litakuwa, utakuwa na washirika wanakuheshimu, washirika wanajitolea katika kazi ya Mungu. Lakini itaanzia wapi? Itaanzia kwa kuweka imani yako kwa Mungu, sio kuweka imani yako kwa washirika, sio kuweka imani yako kwa wanasiasa. Hapana, kuweka imani yako kwa Mungu. Hapo ndipo mambo makubwa yataanza kuzalika, naye Mungu ataachilia vipawa ndani yako kupitia Roho, sio kwa wanadamu, kupitia Roho vipawa zingie ndani na uone mambo makubwa. Mungu wa mbinguni akuinue sana, akuangalie na jicho la huruma, na mwishowe tuimbe wimbo wa ushindi, sababu imani imejaa ndani yetu na Bwana ndiye mfalme wetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana, awainue, na siku ingine Mungu akipenda tutakutana hapa na injua injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom.